Unahisi kama huwezi tena kujiamini? Kama kila hatua unaojaribu kuichukua inakukwamisha? Video hii ni kwa ajili yako. Watu wengi wamevunjika mioyo, wameshindwa mara kadhaa, na sasa wanaamini hawana thamani tena. Wanajitenga, wanahofia, wamepoteza ujasiri wa kujaribu tena. Na sasa wanakosa, na sasa hawawezi kuzungumza tena hadharani ama mbele ya watu. Sasa nataka nikupe mbinu tatu ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kurudisha ama kurejea katika msingi wako wa kujiamini. Moja ya hatua muhimu sana ambayo ni lazima uichukue unapokuwa na changamoto ya kutokujiamini ni kwamba, moja, kubali kwamba una udhaifu huo au uko katika changamoto hiyo, lakini usikubali kufa kihisia. Watu wengi wanakubali kwamba kweli wana changamoto hiyo, lakini wanakuja tena kukubaliana na ile hali ya kufa kihisia. Hiyo ni hatari zaidi. Unachotakiwa kukifanya, andika sehemu ulizoshindwa, zikubali. Halafu baada ya kuzikubali, kisha andika sifa tano unazojivunia nazo. Nikimaanisha nini? Cha kwanza, umeshakubali changamoto kwamba una changamoto ya kutojiamini. Ukishakubali, unakataa kufa kihisia. Baada ya kukubali, andika sehemu ulizoshindwa kwamba ni eneo gani ambalo umeshindwa, liandike, alafu likubali. Ukishalikubali, kisha andika sifa zako unazojivunia nazo. Kwa nini? Kila mtu ana upekee wake. Hakuna mwanadamu ambaye hana udhaifu wala uimara. Wote tuna udhaifu na uimara. Kwa ukiandika sifa zako tano unazojivunia nazo, hizi zinakupa mlango au kukufungulia mlango ama mahali pa kuanzia. Hii inaweza kukusaidia sana. Hatua ya pili unaopaswa kuichukua ni kwamba fanya kitu kidogo kilicho kigumu. Maana yake ni nini? Jitafutie changamoto kila siku. Mfano, kuongea hadharani, kutoa ushauri au kuomba kazi. Hatua ya tatu ni kwamba weka mazingira yatakayokuinua. Epuka watu wanaokuangusha, wanaokukumbusha makosa yako ya nyuma. Kwa unachotakiwa kufanya, tafuta marafiki ambao wanakusapoti, wanakuinua, wanakutia moyo. Lakini marafiki pia wanaoamini katika kila ambacho wewe unakifanya. Inaweza ikakusaidia sana. Lakini unaweza ukatumia pia vitabu, kusoma vitabu mbalimbali. Lakini pia unaweza ukatumia video ama kusoma makala mbalimbali na kuambatana na watu wenye maono makubwa. Usiwe na rafiki asiye na maono. Huyo ni hatari zaidi.
Hawezi kukusaidia popote. Kwa hiyo kimsingi hizi hatua tatu tulizozifunza ni nzuri sana kuzitumia na zina msaada mkubwa sana. Hata mie ninayezungumza nimezitumia, na ndio maana nimekuletea na wewe ili sikusaidie kutoka katika changamoto hiyo. Watu wengi pia wamezitumia. Kuna mtu alikuwa hana uwezo wa kuzungumza hata darasani, lakini leo hii anazungumza mbele ya watu 300. Sijui wewe kama umejifunza ama una mbinu zingine pia ambazo tunaweza kuongezea zinaweza zikatusaidia, basi niandikie kwenye comment. Lakini kama kuna mtu unatamani apate hili somo, unaweza ukashare naye, lakini usisahau kusubscribe ili usikose masomo mengine yanayokuja kwenye channel hii. Thank you. Never die poor.